Niona kiduka kimependeza.
Niambie. Nakwambia hatari siku hizi.
Hai, nipe kaifa, mzigo umeingia lini?
Mzigo umeingia juzi. Toka ingia sasa hivi unachukua kama ya tatu hivi.
Naona dada. Sasa mimi nimekuja na shughuli hivi, unaelewa?
Ehe, niambie shoga yangu.
Hiyo shughuli watu wanajifanya watoto wa mjini, wanajifanya wao unajua kuvaa madi 18,000 hivi, unaelewa kwanza?
Ehe. Wapi?
Dada, naomba unidamshi wenyewe wanielewe.
Shoga yangu usijali. Wewe nataka kutafutia kijora, nakwambia vijora vimeingia juzi, havijavaliwa kabisa. Yaani hivyo sijamuona mtu kuvaa.
So unaniambia hivi unaenda kuchekwa au kunaonekana nimevaa sare ya machizi?
Shoga yangu akucheke nani shoga yangu? Shoga kucheka mimi nakoseaga shoga yangu.
Hapo siagi.
Sasa shoga yangu kutafutia kijora hicho wenyewe nakwambia watapenda huko.
Maanake wamepania watu hiyo shughuli, watu wameagiza madira kutoka Oman hivi, unaelewa dada?
Eh? We, mbona utakuwa mama dira wama ni afanye kazi kumbe kijora cha sasa.
Ndio fanya haraka shoga nidamshi.
Wasijali nakwambia shoga yangu. Dira si ndio hiyo shoga yangu. Itakupendeza balaa. Kwanza rangi zake unaziona rangi lake rangi nzuri na wewe ni mama uliovaa original hiyo balaa tupu ninavyokuambia.
Siona dada. Unayo sinipambe nikafungua nikachekwa.
Shoga yangu sikupambe vipi? Na kupamba shoga yangu kwa sababu unapambika. Hivyo ukifika wao wameagiza madira wao lakini atakuwa ya kufanana fanana ukavaa na huyu ukavaa na huyu. Siku hizi ukivaa kitu cha peke yako ndio unaonekana shoga uko classic shoga. Ukavaa madira ya style unaonekana umetokea huko.
Na hichi kiwigi changu original shoga nikienda kukiseti hivi unaelewa.
Shoga yangu hatari na kuelewa shoga yangu vitu vya original vipi?
Watajibe.
Ha. Shoga yangu leo hatari nakwambia uko unakoenda. Shika shoga yangu. Kijolo ndio hicho kijavaliwa hata kidogo. Katika hela yako shoga yangu nakata 2000.
2000?
Eh.
Ya nini?
Nakata 2000 ya yule shoga yako yule.
Sawa, mimi ni msichana na mjamaa kwako na matando. Yaani hivyo vitu tunavyoongea ni vya kawaida tu. Ana maneno unavyomuona pale na usimuone mzuri vile, mweupe kama jini na yale macho yake yale. Ana hapa wala benki. Hivi unaelewa?
Shoga yangu ndo alivyo.
Wewe muone vile vile ndugu yangu. Sasa nisiza nikwambie.
Eh, mbona kija hapa mashauzi mtashtiti
Ai basi ana nini basi? Asomjua nani mtaani?
We.
Wakipita watu ndo kwanza wanatafuta sura kwa kuiweka. Dada ana kitu kaisha. Wewe upe tu ule unamsikiza nikwambie. Wewe 2000 yangu mimi nirudishie. Wewe utamaliza naye mwenyewe kwa sababu mimi mlikopeshana sijakuwepo.
Nikwambia kwa sababu gani? Mimi 2000 siwezi kukupa kwa sababu huwezi amini. Toka akope dira hapa. Anapitia huku sijai kumuona kupita hapa. Hivi ninavyokuambia nashinda nje na viti kumuona atapitia hapa, atatokea huku, ataende hapa.
Namuelewa vizuri.
Simuoni ninavyokuambia. Ndio maana nimeamua shoga yake pengine unakaa naye mule ndani, hata nikichukua huo hela yako wenyewe mtajuana, mtalipana vipi?
Sikiliza shoga, msonge maneno mengi, mimi mzigo 2000 nipo. Natoka hapa. Naenda kumnyia huko sasa hivi.
Nenda shoga yangu, maana nimeshachoka, sijui nikoje.
Haya asante.
Haya, karibu tena.
Nimetoka pale kwa mida Madila. Nilichokikuta huko hata siamini. Yaani dila ukope wewe, hela nidai mimi. Eti change yangu tena kaka tena yako inahusu kweli hapo?
Sasa mimi nayo mpumbavu nani? Wewe ndio mpumbavu unalipa deni la watu lisilo kuhusu.
Ndio. Hilo sio jibu. Jibu unadaiwa shilingi ngapi?
Inakuhusu nini wewe? Inakuhusu nini? Deni langu mimi linakuhusu nini wewe? Na atakuulizaje wewe nakati hujakopa wewe?
Si anajua mimi na tunakaa nyumba moja ndio maana akafanya kitu kama kile.
Hata kama tulikuwa tunakaa chumba kimoja, huwezi kulipa deni ambalo sio la kwako.
Alafu unavyoongea kwa confidence. Yaani kama udaiwi vile.
Najiamini, najiamini ndio maana naongea kwa confidence.
Sasa sikia tusizungushane. Naomba unijibu, anakudai shilingi ngapi?
Ya nini? Kweli anadai lakini haipaswi wala haikuhusu wewe ujue nadaiwa shilingi ngapi.
Kwa hiyo unadaiwa kweli?
Nadaiwa kweli ndio.
Sio unavyojishauri unavyozungusha zungusha mara hivi mara hivi kumbe unadaiwa kweli. Usicholipa deni la watu ni nini? Hivi una hata haya. Kumbe una madeni mpaka kwenye kope.
Alafu wewe nakutamani kitambo ujue. Unajifanya siku hizi una maneno neno sana eh? Una bahati. Iko siku ambayo tutakuja kuchangamshana damu hapa. Shauri yako.
Sikiliza nikwambie wewe. Yaani hayo unayofanya wewe sasa hivi, mimi nishafanya kitambo huko Mbwinde. Kwa nini unajisumbua tu? Alafu isitoshe.
Najua kwa wewe gaidi ulioshindikana wewe.
Sibishana mtoto dogo kama wewe. Muhimu nenda kalipe deni la watu. Alafu ndio ujishaue mitaani kama unavyojishaua. Una hata haya kwanza. Wala.
Nilipe nini wakati ushalipa? Haya, nilichokifuata kwako ni pesa. Fanya haraka nigela niondoke. Usikii, una act au ni nini? Mimi ninachokihitaji nataka pesa tu niondoke. Sihitaji kitu kingine. Kama unaona vipi huwezi kuwa na mimi, huwezi kunihudumia, sema tuvunje mkataba. Niko tayari kuvunja mkataba na wewe hata sasa hivi.
Ah, kwani tatizo ni nini?
Maana kitu gani? Ni pesa. Hapo simu zangu upokee.
Sasa sipokei.
Meseji zangu utumi, mimi sikuelewi ujue.
Sasa sisi msipokee sababu sinajua unanipiga kirungu.
Kirungu. Kwa hiyo unategemea nani anihudumie mimi?
Unanipotezea muda. Kama una pesa niambie niondoke.
Mimi sina pesa.
Sasa kuanzia saa hizi ninapoongea na wewe nikitoa mguu wangu hapa, naomba usinitafute wala usinitumie SMS wala usiniulizie kwa mtu yoyote yule. Sitaki mazoea na wewe wala sikuhitaji. Na usinitafute wala usiniulizie kwa mtu yoyote. Oya. Kesho kutwa basi uje uchukue hela yako, sawa?
Uje saa ngapi?
Muda wote wewe timba hapa, mimi ukimkuta mtu yoyote wewe mwambie hapa ataniita ndani mimi nitakupatia.
Usizingue lakini.
Nikuzingua kitu gani bwana wewe sepa bwana. Kesho kutwa wewe njoo mimi nakupa hela yako.
Basi poa, hamna noma.
Fresh na shida.
Poa, bye.
Popo.
Hivi mamu, kwa nini hautulii? Kwa nini akili yako haijatulia? Hebu niambie ukweli, katika familia yako kuna tatizo gani? Nahitaji kujua background ya maisha yako.
Sasa mimi najua umeniitia tuongee kuhusu mapenzi yetu. Tujue tunafanya nini leo, tunatoka wapi, tunafanya nini. Wewe unakuja kuniita hapa kutaka kujua background ya maisha yangu. Iweje sasa? Maana sikuelewi ujue.
Nahitaji kuijua background ya maisha yako kwa sababu mimi nahitaji kuwa mume wako wa ndoa kiuhalali kabisa.
Ha, sio kweli. Wewe yule. Wewe kabisa unioe mimi. Maliza kwanza huo uhawara tulionao. Ukishaona sasa umefikia mwisho, labda inaweza ikawa ukao mume wangu, lakini sio kwa sasa hivi. Maana nakujua vizuri sana. Usinidanganye hapo, usiniongopee.
Mimi
Wewe huyo, na ndo nashangaa leo. Yaani nakushangaa kuzungumza kwanza hilo. Ah, hebu usishike bwana, nimeshakwambia.
yaani hata kukushika pia nisikushike hivi.
Kunishika unaweza kunishika. Ukiniita hapa mimi niite tu masuala ya mambo ya tunaenda wapi baby leo, tunanipeleka kiwanja gani, tunafanya nini, tunaenjoy vipi na vipi hapo sawa. Lakini oh sijui nini kuhusu background hiyo wewe haikuhusu. Achana na maisha yangu ya familia yangu. Wewe dili na mimi.
Mwacha mambo yako.
Usinishike bwana, mtu tuongee vitu vinavyoeleweka. Mimi naona kama unaongea vitu ambavyo sikuelewi. Mimi naondoka zangu hapa, labda baadaye tutaonana kama una nini utanicheki. Lakini usio ukiwa unaniita hapo bwana, usio unaniita kuhusu masuala yako. Tuongee kuhusu masuala yetu ya familia yangu, acha.
Sasa hivi.
Nzuri hali.
Safi, shikamoo.
Haya mzima.
Safi. Mimi ni dereva wa bodaboda. Kuna mwanao nilimleta juzi hapa kunipa hela yangu, aliniambia nifuate leo ndo nimeifuata.
Mwanangu gani ndo huyu?
Simjui jina lake.
Sabrina. Sabrina.
Naam.
Njoo. Sasa unamleta mtu hapo hujui jina lake. Huyu.
Ah, sio.
Kumbe yupi huyo?
Mimi namjua kwa jina la Mcharuko, si Mcharuko, si Mcharuko.
Charuko. Au si kitu, si watu huyo. Hebu muite si watu. Na wewe uliwezaje kumleta mtu bila kupa hela yako afu usimuulize jina lake halisi?
Mimi namjua kutoka namletaga hapa.
Kwa hiyo hajakulipa hela yako.
Bao mwanao msema kachoka.
Hebu muite mwambie aje bwana. We si watu. Si watu. Ah. Halo. Nitakupigia baadaye kidogo. Baadaye kidogo dakika mbili. Huyu.
Nimejia hela yangu.
Unanidai wewe?
Kwa nini ulinipa hela yangu juzi?
Sikia, sawa. Umekuja paka hapa kwetu, umekuja kunizalilisha hapa kwa babangu, sawa? Wewe sepa, mapenzi hayalazimishi. Nishakwambia toka juzi baba huyu ananitaka mimi. Toka juzi ananifuatilia fuatilia kule, ananiwinda winda mimi, ananitaka huyu. Mimi nishakwambia mapenzi hayalazimishi, sikutaki. Haya.
Kuna kitu kama hicho, nipe pesa yangu bwana.
Alafu sikia, sepa basi.
Nipe pesa yangu bwana.
Ondoka.
Mimi siwezi kuondoka bila kunipa pesa yangu.
Ondoka.
Nipe pesa yangu.
Sasa subiria nikuonyeshe.
Mambo yenu vijana bwana.
Sepa.
Ah, we.
Sepa.
Wewe.
Babu.
Wewe mimi nani? Nani wako?
Baba ananitaka mimi, niachie, niachie nikamuonyeshe, niachie.
Mwambie wewe. Hebu sikiza. Naomba nikuulize swali. Mimi nani wako?
Baba.
Sasa kama mimi unakisha mimi babako, ingia ndani. Ingia ndani. Hivi kinaitwa mcharuko.
Unaongea nini na mume wangu?
Sasa mimi sikuwa namuelekeza tu, kuna baadhi ya vitu kwa namuelekeza.
Barabarani? Eh?
Je, ingekuwa gesi ingekuwaje?
Ndio maana nikakuuliza mnaongea nini na bwanangu? Eh? Niva njoo, njoo, njoo please njoo. Wewe mniambie mlikuwa mnazungumzia kitu gani hapa sasa?
Hebu sikiliza kwanza. Punguza munkari kwanza. Maana utakuja kuaibika.
Nakusikiliza. Ilikuwaje?
Hapa tumetoka pale kuna mkaka na mdada wamesimama. Kiukweli hawafahamiani. Sasa mkaka anamwomba kipimo viti, mara amshike nywele, mara amshike kiuno. Sasa mzee kana analalamika. Kwa hiyo sisi tukaenda pale tunavyosikiza maelezo hata haeleweki. Ndio maana tukawa tunamlaumu ile kaka kwa nini anafanya vitu kama vile.
Ndio hicho tu.
Hicho tu.
Una uhakika?
Ndio, hakuna hata chengine.
Hajanizungumzia mimi.
Akuongelee nini bwana, sisi tuko tunaongea mambo mengine.
Sio vizuri unasimamaje na mume wangu barabarani, lazima nikuulize.
Jamani.
Naomba ukae mbali na Niva. Sawa? Kaa mbali na Niva. Yale mazingira niliyokuta nayo nikikukuta naye tena. Sijui yani sijui. Nadhani unanijua. Unanijua vizuri sana. Ujui jinsi gani ninakumpenda eh? Ujui. Sasa wewe koma. Tena ukomae.
Umemaliza?
Nilikuanza nilikwambia.
Hebu nisikilize. Huyu Niva namzungumzia nani? Kwangu mimi namuona mtu wa kawaida sana. Isitoshe hajanivutia. Alafu hicho sio ambacho kimenileta hapa mjini. Nimekuja kwa matatizo yangu. Upo eh? Sija kuiba wanaume wa watu. Nadhani unijui, sikujui. Kwa hiyo usitaki kunipata kichwani. Kwa mwanaume gani pale? Mpaka maneno yanakutoka mtoto wa kike. Mishipa imekusimama. Niva, Niva. Kwa mwanaume gani haswa? Naomba unisikilize. Be free honey. Yule ni mwanaume wako. Alafu mimi sina shida naye. So feel at home. Ni wa kwako. Kwa ndo kama nilivyokuambia, mimi nimekuja hapa ili nikombe msamaha yaishe.
Mimi nataka kujua kiliendelea kitu gani.
Kusema kweli, yani siku hiyo nahisi mashetani yake yalikaa pembeni. Hakukuwa na mzozo mkubwa, ila tulipishana tu kauli yakaisha.
Hivi mnaishi naye vipi yule?
Labda nikuulize na wewe unaishi naye vipi? Maana yule mtu unavyomuona pale pale alipo hadi babake mzazi anamjeulia.
Anamjali babake mzazi.
Yaani amuogopi yoyote. Wewe unaishi naye vipi?
Tunaishi naye hivyo hivyo tu. Mangumi kidogo, ndoo, mitama, konde konde, sometimes akiamua kukifula ndo hivyo tena anafula, anabadilika kabisa. Linakuwa kama lipaka shume hivi limetulia, kama lipaka shume hivi limetulia tu, limetuna. Au unaweza kusema lijini fulani makata hivi au nani ule subiani sijui. Linavimba linatumka, unaona kitu gani hiki? Nashindwa kuelewa mzee wake sijui alitembea na mwanamke wa aina gani akampata mtoto yule.
Kwa upeo wangu finyu ninavyoelewa, mwanamke akishindikana kote, kwa wazazi, kwa majirani, si kwa nani, kidogo kwa mpenzi anaweza kawa. Sasa sijui kwa wewe inakuwaje.
Yale yale sometimes mpaka mimi najuta kwa nimekuwa naye. Yaani bora hata ningekuwa na wewe kweli. Na.
Basi mwacha mimi nikuache, nikuja tu kuomba msamaha kama naye kwako ameisha na kule ameisha, mimi naomba niwaache na mapenzi yenu.
Nakubali kudhalilika juu ya mahusiano. Kwa nini?
Aha. Nakubali kudhalilika kwa sababu yule mwanamke mimi nampenda. Na ndio maana mimi nakubali kudhalilika juu yake.
Ndio maana anachokiamua yeye kinakuwa, anachotaka yeye kinakuwa vile, kwa sababu nampenda.
Ndio. Ndio. Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Tusichanganye urafiki na mahusiano. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kunishauri mimi juu ya vitu vingine kabisa, lakini sio mahusiano. Upo? Kama unachukua hiyo.
Sawa,
Ehe. Sikiza. Mapenzi ni dunia nyingine. Mapenzi ni maisha mengine. Mapenzi ni sehemu nyingine kabisa ya maisha. Wewe ni jukumu lako kunishauri mimi juu ya vitu vingine. Kwa mfano, sijui nahitaji kwenda kununua kiwanja sehemu ambayo sio salama, au nimenunua simu ambayo ina matatizo ukinipigia unisikii vizuri, au nahitaji kupata, nimepata kazi ambayo haina mshahara mzuri, mimi nataka nikatae tu ni mshahara mzuri ambao unaweza kaniendeleza mimi maisha yangu. Hivyo ndio vitu vya kunishauri, lakini sio mapenzi. Mapenzi ni dunia nyingine. Mapenzi ni maisha mengine. Mapenzi ni sehemu nyingine kabisa. Kama unachukua hiyo.
nashukuru. Niva, wewe ni rafiki yangu Ndugu yangu. Kwa hiyo ninapoona unaelekea sehemu ambayo sio sahihi na unafanya vitu ambavyo sio vizuri, lazima nikushauri bwana.
Sawa, na sijakataa. Unanishauri vipi na kati yule mwanamke wangu? Namsikiliza kwa sababu kwanza mwanamke wangu ni mzuri. Pili, shape yake kama unavyoona vile, shape nzuri tu. Tatu, ana IQ kubwa. Macho ya paka. Unampata wapi mwanamke mwenye macho ya paka kama yule? Wako wachache sana dunia hii.
Ndio maana anakuendesha. Anakuendesha yule.
Sawa? Sikia.
Kwa hiyo wewe huna maamuzi kwake sasa.
Ndio. Sikiza nikwambie, mapenzi. Mapenzi ni maana kutoka mtu anaweza akaroga kwenye mapenzi. Wengine wanakuwa vichaa. Wengine wanakuwa wanajizuru tu kwa sababu ya mapenzi. Wengine wanaroga kabisa na kuroga.
Huko ndiko unakoelekea sasa. Ndio maana niko hapa na kushauri juu ya mapenzi yako. Yule mwanamke hakufai.
Nisikilize wewe unaogopa kwamba mimi nitakuroga. Na mimi nitakuroga kweli tena. Ukiendelea kuongea kuhusu masuala mpenzi wangu, mimi nakuroga kama unachukua hiyo. I'm telling you. Sure. Nakuroga na kupiga majini na majini mapya mapya.
Nashukuru sana bwana.
Asante sana kwa kushukuru na karibu tena.
Baby. Baby. Amka basi. Baby. Baby. Amka bana, acha utani. Amka tuongee, tumekucha, mimi nataka kuondoka. Ndiyo, amka.
Kwani sasa
Hata sijaangalia saa, lakini tunaona mwanga. Sasa mimi nataka kuondoka, tunajua mzee yule anaweza kaanza kuzingua. Nitoe basi baby, niondoke. Nitoe niondoke.
kutoa. Sasa mbona mimi sasa sina hela?
Wewe unazingua. Nitoe bwana, kuna issue nataka nikafanye. Hiyo ila nishaipangia mahesabu lakini.
Leo tumelipa hapa.
Sasa kwani kuniambia mapema?
Kila usijali. Kuna mtu namdai pale. Rafiki yangu mmoja tu Mbweza namdai.
Sasa masuala ya kumdai mtu sasa wewe unaweka gani kama atakulipa leo?
Ananilipa tu, namdai 7,500.
Kwa hiyo inamaanisha unataka kunipa 7,500? Bibi, sio unaweka gani kama hela mtu atakupa na kati unajua ile ni hela ya kumdai au juu anayo au la.
Atanipa tu, anayo tu, alafu na mwingine namdai tu seba. Hivi namdai buku. Jumla atakuwa na 8,500.
Ha?
Alafu kuna dada mmoja pale jirani yangu pale.
Nani?
Dada yangu mmoja hivi nitamkopa shilingi 1,500, jumla itakuwa 10,000, kwa nitakuwa na hela nzuri tu.
Bibi, 10,000? Si 10,000 bibi, hela gani lakini?
Nafanyaje sasa? Mimi sina
Ila poa. Haina shida. Hata hiyo pia inafaa. Kwa hiyo sasa ngapi utanitumia?
nitakutumia kwenye saa 4 hivi au saa 3. Lakini sasa unipe kingine basi na wewe.
Bibi, mimi nimechoka.
Amna, mimi sijachoka. Sasa wewe unakaa tu kaa gogo.
Bwana baadaye.
Mama, Niva nimemkuta.
Wewe mtoto yeye ndo salamu.
Mwanao nimemkuta.
Juu kusalimia na kuuliza.
Salamu ya nini?
Hapa kituo cha polisi mpaka uulize hivyo. Haya, nieleze shida yako maana naona mwenzangu umekuja na moto usiozimika.
Sasa mama, sikia nikwambie, mwanao Niva kanifirigisa huko, nimempa kila kinachostahili kumpa. Zote nimempa, hata moja sijabakisha. Alafu kanitelekeza pale kaniacha mimi. Nachotaka mama nipe changu niondoke, mtakuja kumalizana na mwanao.
No, umekosa haya wewe. Kwa kufiligisa uko je kundai mimi hela inahusu?
Haya kitu gani? Si ndio mamake?
Mimi ndo nilokupa ndo wewe vipi?
Si ndio mama yake? Alifikiri sijui sitampata, sijui sipajui kwao. Sasa mama fanya haraka nipe changu niondoke.
Wewe msichana hebu ondoka, mbona umekosa aibu wewe?
Nitakujazia watu kumbe unjui kumbe.
Na sitaki hata kujua.
Na usinijue, maana ukinijua utanywea maji kwa taarifa yako sasa.
Shetani kama wewe uloshindikana kahaba mwana mguu mmoja.
Usipige kelele.
Hela ya nini wewe? Kazi ufanyao nikupe mimi hela vipi? Kazi nikufanyia mimi wewe?
Kafanya mwanao damu yako.
Wewe vipi? Mwanangu
Nimekwambiaje nipe changu niondoke.
Sikiliza, kabla sijakufanyia kitu kibao, umenielewa? Unanijua vizuri wewe?
Yaani wewe pia na pia unijui.
Naomba ondoka.
Unijui. Unasimuliwa tu au unanionaona tu njiani.
Bibi, pesa hapa hakuna, umesikia? Pesa yangu mimi nimlipe eti kisa we mwanangu anakushughulikia starehe zenu.
Aha. Pesa hakuna eh? Ni mwanao, ni mwanao, ni mwanao.
Starehe zenu muangaliage na wanaume wa kwenda kulala nao.
Ah, tuangaliage.
Huyo Niva na kazi gani? Ana issue gani? Ukiona hapa kwa na ufai, umenielewa? Mama, wewe naomba simu yako, naomba simu tafadhali.
Nini? Simu haitoki tena.
Naomba tafadhali simu yangu.
Simu haitoki, nipe changu niondoke.
Shilingi ngapi unamdai mama?
Unanichelewesha nitaondoka.
Shilingi ngapi unamdai? Naomba hiyo simu.
Kwa sababu ni yeye. Hatutamalizia leo, tutakuwa tunaendelea. Nipe kama shilingi 40.
Ha?
40.
Usiku mmoja.
40 siku moja. Nilimpa kote, yani nilimpa kila kitu.
Toba. Kelele mama bwana.
Nipe 40,000 niondoke. Huna nisepe.
Hela zangu ziko wapi shoga yangu wewe? Bi mkubwa silikuwa na hela hapa mie.
Mama unanichelewesha naweza nikaondoka ujue.
Bi mkubwa usiweke simu tafadhali. Mungu wangu wanangu hii hapa naomba simu.
Nakupa simu, leta hela kwanza.
Shika. Naomba simu yangu bi mkubwa lete. Hela si hii.
Leta hela mama, leta.
Haya shika. Sasa ule wako.
Wewe vipi? Tena akija ndio hivyo sasa, ndio ujue na umwambie.
Mungu wangu sijawahi kupata kuona mimi.
Alivyonifirigisa starehe apate hapo vipi? Wewe vipi mjini hapa?
Nenda pale kitu gani?
Kwenda huko na umpe taarifa, umpe habari.
Nani?
Simfikie.
Tafuteni wanaume wa kuwaparamia, wanaume wengine sio watu.
Nishachukua basi umpe taarifa.
Nyo. Mungu wangu ni gubegube mwanangu sasa kapitiliza.
Na imekuwaje wanawake kama wao?
Shoga yangu ulikuwepo, mbona ulikaa kimya kama upo? Uliganda kama umetiwa barafu shoga yangu.
Kaka shoga yangu, ugomvi sio wangu, naingiliaje shoga yangu? Ugomvi haunihusu, naanzaje kuingilia?
Hata kama ndugu ningepigwa ungekaa kimya ukiza ugomvi sio wako.
Ungepigwa ningeingiliwa, lakini maneno kama haya hufai kuingiliwa shoga yangu. Maneno kama haya haingiliwi. Ugomvi ugomvini, tutapigana hapa mpaka asubuhi. Maneno haya maneno kutupiana maneno siwezi kutiana aibu wala sitaki shoga yangu. Ungepigwa hapa
Maana shoga yangu naona umeganda utasema umetiwa gundi. Mimi ndugu yangu hayupo dunia hii.
maneno kama hayo shoga yangu unayaacha. Ugomvi kupigana, kupigana ndio kwenyewe. Wewe unanijua mimi zangu na unijui babu. Lakini ndo nakwambia mtoto yule angekuwa yani ndo kaja kunifuata mimi, shoga yangu angetafuta sehemu ya kukimbilia. Mama ugomvi ugomvini mama.
Sikiliza shoga yangu. Mimi ogopi mama, ninauweza hapa nikianza kucharuka mama kichwa changu kikinipanda hapa, wewe mwenyewe unanijua.
Shoga yangu nakuelewa vizuri.
Ha?
Mimi nashangaa yule mtoto leo mmempa 20,000.
Nimejisanya.
Kwa nini umempa zile hela kwanza?
Kwanza hata sijui hata shoga yangu hata ile naona imenitoka. Hata sijui shoga yangu imenitoka mama kasimu. Simu shoga yangu nimeletea shoga yangu 20.
Ah, shoga yangu.
Niko na bora nimpe simu mama.
Makubwa shoga yangu.
Ningepatia wapi?
Ndio hapo.
Niva, mimi nina wazo juu ya yule binti. Unaonaje ukiandaa barua ya uchumba ili tuipeleke kwao?
Okay. Sikutegemea hata siku moja kama unaweza ukawa na IQ kubwa kama hiyo. Ni kweli yule mwanamke anahitaji awe mke wangu wa ndoa. Lakini swali linakuja tena hapa ni hivi. Yule mwanamke ni mbogo, charuko yule mwanamke. Yule mwanamke ni pilipili kiswaswa yule. Atakubali kuolewa?
Yule nadhani ni mcharuko kwa sababu hajajua msimamo wako uko wapi juu yake yeye.
Okay.
Lakini ukishafanya vile, pengine inaweza ikawa ni sababu ya yeye kutulia na akawa mke bora na akaheshimika na jamii.
Kila kitu mimi nakuachia wewe. Wewe ndio utasimamia kila kitu. Lakini unajua sheria za barua.
Kwa sababu ulishasema unaniachia mimi.
Karibu sana.
Nashukuru baba. Nadhani unifahamu mzee. Mimi naitwa Michael Kapaya.
Ndio.
Naishi Mwananyamala hii. Baba, ujio wangu kwako hapa nimeona jiko.
Umeona jiko?
Ndio baba.
Lakini majiko yako mawili hapa lakini haya. Tuendelee.
Nilivyoona jiko baba, nikaona ni vyema nifike kwako na udhibitisho kwamba niliona jiko. Nimekuja na barua yangu baba, naomba unipokee kwa mikono miwili.
Sawa, sasa kwa taratibu inavyotakiwa.
Sawa.
Najua vijana wa siku hizi huwa hamjifunzi mengi, hamkai na wazee mkajifunza mengi. Sheria ya kitu kama hiki ina maana itakiwa tayari kabla ya kuja hapa iwe tayari nimeshapata taarifa kwamba siku fulani nakuja.
Sawa sawa.
Na unapokuja najua kuna ujumbe fulani. Ina maana kuna vitu mnaandaliwa. Lazima mngekuta kuna maandazi, kuna nyama za kukaanga na nini. Lakini pia papo hapo ina maana mimi ningemwandaa mjomba angekuja hapa. Vitu kama hivyo anapokea mjomba, sio mimi. Umeelewa?
Ndio.
Lakini anyway, kwa sababu hujui sio mbaya, mimi nitaipokea hii na nitawasiliana na mjomba.
Sawa.
Na mjomba kwa kuwa yuko mbali anaweza akanipa mimi go ahead au ruhusa kwamba fanya vile unavyojua, angalia barua ijibu. Unaelewa? Basi mimi napokea.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru. Mimi sio msemaji wa maneno mengi sana baba, nilikuwa naomba kujua lini nije nichukue majibu yangu.
Na ni Jumapili.
Jumapili.
Karibu Jumapili. Muda wote karibu.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Mimi natoka.
Karibu sana. Isije ikawa ya mcharuko. Maana kama ni mcharuko pote ambayo bora olewa kafie mbele. Maana mimi kwani nipeleke wapi? Kwanza mwanangu umemaliza shule salama. Ingawa shule yenyewe umemaliza kiukorofi korofi hivyo hivyo, tunasukumana, tunagombana na nini, mashtaka kila siku. Mungu kakujalia umemaliza. Lakini lingine ni kwamba kama bahati inatokea hutoendelea kuishi kwa baba yako muda wote. Lazima na wewe uende ukajenge mji wako, ukajenge maisha yako. Ila sasa nasema na kulaumu kwa sababu kitu kimoja, wewe umeongea na watu walete barua hapa. Bahati mbaya wewe hujaniambia kwamba kuna barua inakuja siku fulani. Sasa mimi nilipokuja ile barua sikujua kwamba ni nani anayolewa, maana kuna wewe, kuna yule msichana. Barua ndio itaelezea. Kuja kufungua barua, sisi tunataka kumuoa binti yako aitwaye si watu binti Changuzi.
Baba, unanichekesha sana.
Vipi?
Kwa hiyo baba, mimi nimekwambia nataka kuolewa. Unamfahamu huyo kijana?
Sifahamu. Lakini mbona barua imeandikwa si watu binti Changuzi?
Asa baba humjui. Mtu humjui, hujui anapokaa, hujui anapotoka, unapokea barua. Alikwambia mimi nataka kuolewa saa hizi nani?
Sasa
Oh, unanifukuza hapa ndani kwako, si ndio?
mimi mwanangu, hebu ongea taratibu basi.
Unanifukuza hapa, si ndio?
Mimi sikufukuzi.
Baba, mimi naona kama unanifukuza. Asa baba, utapokeaje barua watu huwajui, utambui wanakaa wapi, huwaelewi ni wa wapi, wewe unapokea tu barua.
Niliwauliza, mmeshaongea naye mwenyewe, asema tumeongea naye.
Sijaongea na mtu yoyote, sikia nikwambie. Sijaongea na mtu yoyote wala sijawasiliana na mtu yoyote kuhusu barua na sina mpango wa kuolewa sasa hivi.
Kwa mujibu wa maelezo yao wamesema kwamba mmeshaongea na wewe umeambia kwamba pelekeni barua.
Mimi siwajui wale watu, siwajui. Nimeongea nao wapi? Saa ngapi? Lini?
Sasa
Unapokea tu barua babangu, unapokea tu hujui.
walijuaje jina lako?
Watu wanapita barabarani wananijua watu wangapi huko? Wananijua watu kibao hivi, wengi wengi wengi. Kama wamekaa wakauliza huko. Ndio, mimi sitaki kuolewa sasa hivi babangu unanishangaza. Mimi nakushangaa ujue. Siku zote mimi nikitaka kwenda sokoni na kuomba hela. Nataka kwenda sokoni baba nikanunue mboga unanipa. Nikitaka kwenda Kariakoo kununua vitu na kuomba hela unanipa. Sijakuomba mimi kuolewa, sijui umepokea barua hiyo umeipokea wewe. Na kama ni kuolewa nakwambia kiukweli, nakwambia utaolewa hapo wewe.
Si watu ambao niolewe mimi?
Kuolewa wewe ushasikia hilo ila jeuri tu kiburi.
Hapana. Jamani, huyu mtoto ingelikuwa katokea mtu tubadilishane mimi na huyu kwa pazia tu. Pazia tu moja tena dirishani. Mimi ningempa. Lakini mimi nitamkomesha nini baba? Kwani ananitawala kila siku? Mimi ni mzazi bwana.
Yaani bora nilivyokukuta. Nimetoka njia nzima huko, nimepitia huko huko na huko naulizia sijakuona. Bora nilivyokukuta hapa. Haya haya, naomba unieleze shemu. Kilichokufanya wewe uilete ile barua nyumbani kwetu ni nini? Aliyekuambia mimi nataka kuolewa wewe nani?
Nilishauriana na Niva.
Utashauriana wewe, unashaurianaje na Niva? Mapenzi yangu mimi na Niva wewe yanakuhusu kitu gani? Yanakuhusu nini? Anakutuma tu, sijui kakutuma, sijui mmeagizana, mimi hata sijui. Yeye kuna siku nishawahi kumtuma kwenu apeleke barua.
Lakini Shemu, dhamira ya wewe kuanzisha mapenzi na Niva, mwisho wake nini?
Kwa hiyo ndo hakimu wetu, ndo balozi wetu. Hiyo iko sahihi kwako.
Haihusiani na maisha yetu sisi.
Sikiliza nikwambie shemu.
Nakusikia ndio maana niko hapa. Yaani ninakusikiliza yani.
Ninachokijua mimi, watu wanapoanzisha mahusiano, dhamira yao kubwa ni kuja kuoana, kuwa mke halali, mume halali.
Si kweli. Si kweli shemeji yangu, unajidanganya. Wako watu ambao wamekaa mpaka uzee wao sasa hivi ni wazee. Wanakufa na uzee wao, hamna ndoa. Wewe huko umetoka huko umepewa sijui barua, sijui umepewa, sijui umeandika mwenyewe, umeileta kwetu inahusu nini? Kama siko tayari kuolewa mimi sasa unavyotaka wewe, siko tayari kuolewa sasa hivi. Yaani hivyo nikwambie siko tayari kuolewa sasa hivi.
Dhamira.
Alafu mfikishie hizi habari. Kama kuna mtu unayemwona anafaa kwa sasa hivi kuolewa na Niva, mpeleke akaolewe sasa hivi. Afu ikifikia muda wangu mimi nitaolewa muda ninaotaka. Siko tayari kuolewa sasa hivi. Wewe unaleta barua kama nani? Mimi sitaki kugombana na wewe, sitaki tushindwe kusalimiana njiani. Na kuomba fikisha na hizi habari. Yaani nimekutafuta huko, nimekusakanya, yaani Mungu kweli mkubwa. Naamini Mungu mkubwa nimekupata hapa. Siko tayari kuolewa na Niva sasa hivi tena, mfikishie hizi taarifa zifike kwake. Sio umenielewa shem? Yaani nakutuma hivyo na ninakuagiza. Ndio nishakwambia. Nakutuma, yaani ndio nakuagiza, siko tayari kuolewa kwa sasa hivi.
Asante.
Ndio nishakwambia.
Karibu sana Niva.
Asante.
Mbona uko hivyo?
Ah. Unaweza mimi kwa hivi? Sasa unajua mwenyewe.
Ah, sijui.
Basi utajua.
Bwana mimi nimekuita. Toka nilipopeleka ile barua, umeshakutana na shemeji hapa katikati hapa mtaani huku? Hujaonana naye? Leo nimekutana na shemeji bwana. Kilichonikuta leo hicho ndio kimenifanya nikuite. Shemeji kanitukana sana leo juu ya upelekaji wa barua. Nimetukanwa. Nimetukanwa sana.
Mimi niliyajua haya. Mimi niliyajua yote haya. Kwamba tunapeleka tu barua basi tu, lakini kiukweli yule binti hayuko tayari kuolewa na mimi kwa sasa. Huo ni ukweli. Yeye bado ana mambo ya kurukaruka yale. Na hata sijui amepatwa na nini, lakini ukweli ni kwamba anajijua yeye mwenyewe na maisha yake.
Lakini mimi nilifanya hivyo kwa nia nzuri hivyo. Maana najua watu wanapoanzisha mahusiano malengo yao ni kuja kuoa na kuwa mke halali, mume halali. Sasa nilifanya hivyo kwa nia nzuri.
Yule binti alichokuwa anakitaka ni sisi tuchezeane tu, tuchezeane tu basi. Yaani hakutegemea hata siku moja kwamba kwa kuwa mimi ni mwanaume wake basi siku moja iwe ndoto yake ikamilika kwamba mimi ndio mwanaume wake wa ndoa. Wapi? Sio kwa yule. Kwa ushajua basi. Mimi naomba niende. Sababu mimi nina vitu vingi vinanichanganya. Yaani vitu vinanichanganya leo mwanangu.
Ila kabla hujaondoka, wazee wa Kisukuma wanasema hivi, kwa yule demu yule uliyeja homa mlimi. Karibu sana.
Kwanza wasukuma hapo ndo ashatukana.
Iko siku utajua kwa nini nasema hivi.
Afadhali ungoje katika muda mwafaka. Lakini kitendo nilichokitenda sio kitendo cha haki. Yaani ninyi binti hamjaongea naye kwamba mnaleta barua, mnaleta tu barua bila kuongea naye. Sasa mmesababisha yule binti mimi anichambe kama mtoto mdogo. Yaani kanichamba kama mwanao wakati mimi ndio baba, yeye ndio mtoto. Imefikia kipindi yule binti asema kama wameleta barua posa kuoa wewe, mimi niolewe na nyinyi. Eh? Mmenipalia mkaa mpaka sasa ndani hatuelewani. Mmeelewa? Kitendo mlichokitenda sicho.
Lakini baba walishakwisha kuongea.
Mwenyewe anakataa kwamba hamjaongea naye. Hataki kuolewa. Na sikufichi yule mwanangu anaitwa Tabu, lakini ni mcharuko, anaitwa Siwatu. Ni mcharuko. Yaani mcharuko kweli. Yaani leo ungekuta navyo mimi hapa kanivua nguo mbele za watu. Mimi baba naomba sina jibu lingine lolote. Wewe nenda. Sababu mila kwetu na sheria kwetu lazima nimuulize mwenyewe. Kuna barua hapa imekuja. Niijibuje? Nasema nani? Uolewe wewe mzee. Mimi kwani niolewe mimi? Hapana, nenda tu bwana. Yaani naomba baba kwa usalama wewe nenda. Hakuna lingine. Hakuna haja kusikitika, nenda.
Asante baba.
Wewe nenda tu baba. Ha! Oh, baba, uolewe wewe, mimi niolewe nini?
Tena nasema bora babangu hata ulivyokuja. Maana shiti roho yangu yani roho inaniuma, si masia.
Nakuomba mwambie Niva aachane na yule mwanamke. Tena yule mwanamke sitaki nimuone hapa nyumbani kwangu. Haiwezekani mwanamke wafanye mambo yao huko aje kunidai mimi eti naomba pesa. Yaani pesa ya kumlipa yule mwanamke mimi ndio nitoe pesa. Inawezekana kweli? Wewe katika ufahamu wako ushakiona hicho kitu? Au ushakukisikia? Tena anakuja kabisa ananiambia tena kwa mshamsham, nimekwambia mwanao nimelala naye siku kucha hajanipa hela, naomba hela. Mimi kunidai hela kweli?
Najua mama, kiukweli hata mimi yule dada nilikutana naye alinitukana sana juu ya ile barua. Alinitukana sana yule. Mshauri mama.
Tena sio kumshauri, naomba umwambie. Sio kumshauri, umwambie. Sitaki kumuona yule mwanamke. Sitaki tena, sitaki. Kwa sababu Niva ana tabia moja, nikiongea mimi utasikia oh, bi mkubwa umeanza. Usiniingilie mapenzi yangu. Yule ndo chaguo langu. Kweli inawezekana? Si aibu hii? Wakifanya mambo ya huko huko huko, hapa kwangu sitaki nione sura. Yaani sioni, sitaki nione ile vumbi. Maana nitakata kwanza yule mwanamke, baba nikuulize. Hivi unavyomuona au unavyoongea na rafiki yako anaendana na yule mwanangu?
Mama, mimi nimekuelewa sana. Lakini nataka nikuombe kitu kimoja kabla hujachukua uamuzi wowote ule. Wacha kwanza niongee na Niva tujue nini cha kufanya. Sawa mama?
Swadakta. Hapo hapo. Naomba uongee kwa msisitizo. Nisije nikafanya kitu kibaya tukaonana wabaya. Umenielewa sio baba? Yaani sitaki nimuone hapa kwangu na kokote kule sitaki nikutane naye. Mimi sitaki ugomvi na mtu. Sitaki matatizo naye. Yule mtu mdogo sana yule. Sitaki matatizo naye. Na kuomba mwambie. Yaani sitaki, yani sitaki. Kiufupi sitaki.
Basi mama, nimekuelewa.
Kwa amekuja kabisa, yani hajaona hata aibu.
Sio kuona aibu tu mwanangu. Mimi ndo nimeona aibu. Wewe kwanza umeona jinsi alivyokuja mwanamke wenyewe mwanangu? Kweli yule mwanamke hasa mwenye maadili? Yule mwanamke kweli kalelewa? Anakuja hapa anasema nataka pesa yangu. Mwanao nimelala naye siku kucha, nimempa si starehe zote. Wewe ulishawahi kuona katika nchi yetu hii? Ulishawahi kuona? Kweli ulishawahi kuona mwanangu? Haya maisha nayoishi mimi mama yako, maisha magumu mwanangu. Aibu mtaani kote aibu. Tena mimi nikafanya kuyavunga vunga tu yale mambo. Alivyokuja na kwambia nataka hela, akachukua simu yangu. Mimi hela yangu ya vikoba. Kesho sijui hata naenda kusemaje. Nikachukua hela nikampa mimi kumpoza limradi aondoke. Kwa sababu ningezidi kung'ang'ania ilikuwa aibu ile mwanangu. Hivi kweli yule mwanamke kuwa naye kweli hasa? Wewe mwenyewe ndo umekaa umeona mwanamke. Mimi nazalilika hapa baba. Mwanamke gani yule hujaona? Umetafuta wanawake wote mtaani hujaona baba mwanamke? Ukaenda ukatembea mwanamke kama yule kweli? Hasa yule mwanamke kabisa ukamleta hapa kweli, maana ulimleta wewe. Ina maana bila wewe kukubaliana naye asingekuja hapa. Baba, unakokwenda siko. Hii dunia sio yako. Dunia ina mwisho baba. Huo mwenendo wako mimi siupendi kabisa, yani kiukweli. Unanitia aibu mimi hapa mtaani. Kila siku wewe. Hivi unionee huruma mimi maisha nilokuwa naye mamako? Unionee huruma mimi? Nahangaika mimi kwa ajili yako. Napigana mimi, nahangaika kwenye mikopo miliba, nahangaika mimi kwa ajili ya maisha yako. Basi tafuta mwanamke wa maana, utulie naye, umlete hapa mimi nimlizie. Unaleta mwanamke kahaba changu doa, amevaa uchi. Anatembea kinguo kunyuma kina matundu matundu kweli? Anakuja mimi nataka hela yangu, sio ni nini? Mimi wewe uliona wapi katu dunia yetu hii uliona wapi? Mwanamke akadai, akamdai hela mama mkwe wake. Eti kisa mwanao jana nililala naye. Uliona wapi wewe? Mwenyewe unaona raha hivyo, unaona starehe mimi ninavyotukanika eh? Uoni aibu? Unionee huruma mimi mama yako. Mbele za watu natukanika mimi nazalilika. Kisa wewe. Mwanangu, hem tulia, nionee huruma basi mimi. Niheshimu basi, nitunzie heshima yangu mimi.
Mama, mimi nimeshakuelewa tayari, haina shida, haina shida.
Ushanielewa eh?
Nimeshakuelewa. Wewe umesababishia matatizo makubwa sana. Na kwa kuwa umenisababishia matatizo makubwa sana, mimi nasema hivi kuanzia sasa hivi mimi na wewe udugu basi. Wewe mnafiki. Wewe ndio chanzo cha mama yangu mimi anaenda kutukanwa. Nilale na yeye usiku guest, asubuhi mimi nikamtoroka ujue. Yeye kaona mimi nimemtoroka kaja moja kwa moja mpaka nyumbani. Anamwambia mamangu ampe hela kisa kalala na mimi. Kweli mwanamke wa aina gani huyo?
Ndio ujue sasa yule mwanamke hakufai.
Sasa kama yule mwanamke alikuwa nifai, kwa nini umenipelekea barua? Sitaki urafiki na wewe. Na yeye pia simtaki. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa hivi na wewe tumalizane mahusiano yetu ya kirafiki. Nimemaliza. Naomba uondoke.
Sikiliza, mimi sio sawa na yule mwanamke.
Nitakutengeneza.
Wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu.
Lazima panapostahili nikwambie.
Nitakutengeneza ujue. Naomba uondoke.
Najua una hasira sana, lakini
Oho, nitakutengeneza. Unanijua vizuri, nitakutengeneza sasa hivi. Naomba uende.
Niva, ama kweli tayari ulishabadilika kiakili kutokana na yule mwanamke.
Na wewe sasa hivi ushaimarika kiakili kutokana na yule mwanamke. Naomba uende.
Sio Niva tena. Sio Niva tena niliyekuwa namfahamu mimi. Sio Niva.
Naomba uende. Nitakutengeneza.
Mimi naenda. Ila naomba utambue kwamba yule mamako yule anakutakia mema sana. Ndio maana kila siku ananiambia nikushauri kuoa. Ila naomba ukumbuke, Wasukuma wanasema fuja gandi mipolu. Zago fuja nola.
Ujanola ndo nini? Uzoefu ujanola nini? Unanitukana mimi Kisukuma? Unafikiri mimi Kisukuma sijui? Unanitukana mimi Kisukuma? Unafikiri Kisukuma mimi sijui nakuuliza? Ujanola jano lako mwenyewe sasa. Ujano lako wewe mwenyewe unafikiri mimi Kisukuma sijui? Mimi nakijua Kisukuma, nilishapita pale Tabora. Nilikuwa nimepanda basi naenda Mwanza nikatoa sikio nje kipindi nanunua maji nikasikia Wasukuma anaongea. Mimi Kisukuma najua wewe. Siku hiyo ndo nikajifunza Kisukuma kipindi gari naondoka. Nafikiri mimi sijui Kisukuma. Jano lako mwenyewe. Eti mara tulio.
Alafu wewe tuheshimiane wewe. Wewe heshima kitu cha bora unajua wewe, usijitie umepinda. Umesikia? Wewe jitie umepinda, wenzako tumejisokota. Hatuna akili kama nini. Yaani nimesokoteka ile mbaya. Ugomvi wa ule mama sijauingilia kwa sababu haunihusu. Ungekuwa unanihusu rumba ningecheza naye mpaka asubuhi kudadeki. Mimi si mind habari zako wala nini. Tena mimi chizi chizi. Wewe kwa kwanza kutoka Milembe, mimi wa mwisho. Nitakuvuruga wewe.
Uliogopa na maana ukuingilia, ungeingilia nikufundisha adabu. Ndio.
Kumbe unijui vizuri. Mshenzi mkubwa wewe.
Wewe unijui. Sasa subiri nitakuonyesha. Subiri nitakuonyesha.
Kanionyeshe uone. Nenda kanionyeshe.
Wewe unaenda. Samahani kidogo, samahani. Unaenda wapi?
Umenipiga sina kosa lolote, subiri sasa nikakuonyesha, utapata tu matokeo yangu. Utayapata, si unanijua? Utayapata matokeo yangu. Wewe niache mimi niende.
Sikiliza nikwambie.
Ah, niache mimi niende baba.
Ngoja sikiliza nikwambie. Mimi nani? Sasa mimi kama babako kwa nini unakuwa unisikii?
Babangu wewe. Sikusikii vipi sasa mimi ndo nishapigwa, ndo nishaumizwa, si unaona? Niache mimi niende sasa, niache mimi niende.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Umekuwa ukitawala sana ndani. Umekuwa ukijifanya wewe ndio wewe humu ndani ya nyumba. Leo nakutolea uvivu, nasema hivi, kama utakwenda hiyo safari wewe sio mwanangu. Umeelewa? Nimesha kuchoka mimi kama baba yako. Maana umekuwa ni mtoto ambaye husikii, mtoto ambaye fedhuli, kiburi, kila kitu unakijua wewe. Najivua ubaba leo. Na sasa hivi mimi nakwenda kwenye kaburi la mama yako, naenda kujivua ubaba. Sasa yeye akutokea kwenye njia ya ndoto akuonyeshe babako kama alikuwa fundi cherehani, muuza genge au muuza duka, vyovyote au fundi gereji. Kwani unielewi mimi babako? Kwa nini? Wewe umekuwa wewe kidume ndani, si ndio? Hapana, umekuwa umenitawala, lakini nasema ndio mwanangu wa pekee. Hasa kunitawala kumezidi, sio babako. Na nasema wallahi, uking'oa mguu hapa kwenda kupigana huko, basi chochote kitokee, mkono katwe, sikio likatwe, mguu katwe. Na hata ukifa mimi nasema serikali zikae, sina mtoto. Leo sasa najionyesha kwamba mimi ni baba humu ndani, nimetoka eti kisa mtoto mmoja unitawale, nikuendekeze. Sikuendekezi wala nini? Tayari mimi nimeshakubali kuzikwa na watu na sina mtu kuniilia duniani, umeelewa? Sasa kama mimi sio babako halali, nenda. Ruksa. Ah. Nichoka mimi.
Hivi baba anajua mwanangu?
Ajue.
Yaani najibu mdomo kabisa eti ajui. Labda una mpango gani?
Mpango gani bwana, achana naye wewe. Achana na wewe mzee. Si unajua na mambo mengi.
Kwa hiyo sasa wewe, hii nyumba tunaishi watu watatu. Mimi najua unaumwa wewe. Hivi kizido nafikiri mimi nitakufanyaje yani?
Nishakwambia achana naye, afu kama unaendelea kuongea hayo maneno, kama umekuja kuniuguza hapo kuniuguze tu. Kama na wewe ndio wale wale kuhusu baba, wewe toka nenda ondoka. Sepa, ondoka.
Kwa hiyo sasa unafanyaje? Au nisikize nikwambie. Nishauri kitu hichi kimoja. Nikamwambia msichana kumwambia.
Wewe utakapojua mwenyewe fanya unavyojua, lakini mzee wewe achana naye bwana, wewe nenda bwana. Wewe si upo hapa. Au kama na wewe hutaki kuniuguza, wewe sepa, ondoka.
Yaani ugonjwa wote alikuwa kama wewe. Unaumwa afu una nyodo.
Unaona nakwambia ukweli, hapo angalau sisi tukazinguana hapa. Sawa. Wewe kama umeshindwa wewe bwana, sawa, utakapojua fanya hivyo hivyo.
Basi sikiliza. Nisikilize basi. Mimi naenda kumwambia.
Vyovyote utakapojua wewe fanya hivyo hivyo, mimi sielewi.
Unasemaje?
Hivi unajua kama sote mama
Si watu ndio nani?
sio mja kwake.
Simjui mimi Mcharuko.
Unakosea baba mzee.
Nakosea nini?
Lakini mzee wangu, mimi najua kwa nini unaongea. Lakini hupaswi kusema maneno kama hayo. Unavyosema umjui.
Sasa usilazimishe mimi nikubali kitu usichokijua. Nimekuambia mimi Mcharuko, sijui si watu simjui. Sasa unalazimisha mimi?
Sababu yule mwana wako utasemaje umjui? Hivi hata majirani wakisikia watakufikiria wewe mtu wa aina gani?
Mimi sina mtoto anaitwa si watu wala sina mtoto anaitwa Mcharuko. Au mtoto nimezaa na wewe? Eh? Naomba unisikize. Sabrina, mimi sina mtoto. Hapa pata kushinda. Kwa nini unataka kulazimisha kitu ambacho sicho mimi mwenyewe sikitambui? Hebu toka bwana, usiniudhi kabisa hapa bwana.
Ndugu yangu, kimenuka. Hivi naona mdingi hataki hata kukuona sura yako. Kaukataa kama sijui mtoto. Yaani sijui nikwambiaje, sijui tutakwambia.
Wewe mimi nilikwambia achana na yule mzee. Wewe si nilikwambia? Nilikwambia achana na yule mzee, mzee anazingua. Wewe umeenda kufanya nini? Achana naye bwana. Kwani yeye ndo nini bwana? Achana naye kama amekataa, achana naye. Alafu wewe nilikwambia. Nikwambia achana naye yule mzee, uelewi. Unaona
Si watu. Labda nikwambie. Hivi unajivunia nini?
bwana Esepa ondoka. Maana unaona unaniletea mambo yako ya ajabu ajabu hata sielewi hapo.
Mimi nitaona.
Wewe nenda tu, niache na wewe. Mimi nilikwambia usimfuate yule mzee, wewe umeenda umemfuata. Si unaona mimi nilijua yote. Yule mzee anayeyusha, yani wewe achana naye bwana.
Sikiza nikwambie. Umewafanya wewe leo. Mimi nimefanya kitambo. Nimefanya na nikafanyiwa. Kwa huo usela wako mavi, mimi naona unaiga tu. Alafu unapotea. Si watu. Yule ni babako. Alafu nadhani unajua kwamba yeye ndo kila kitu. Yeye ndo mamako, yeye ndo babako. Leo hii anapotamka maneno ya mwisho, yani ya akiba kabisa, ambayo kwa hali ya kawaida kwa Kitanzania mzazi kukutamkia maneno kama yale, we basi yani umeshapotea wewe. Alafu mimi nakusikitikia sana. Wewe mtoto wa kike, hivi fikiri leo ukazaa, alafu mwanao akaja kufanya kama unavyofanya babako, utajisikia?
Wewe bwana achana mimi, wewe toka. Maana unaona unaniletea mambo yako ya ajabu ajabu hata sielewi hapo.
Mimi nitaondoka.
Wewe nenda tu, niache na wewe.
Sawa, mimi nitaondoka kwa sababu tumekutana mjini, tutaachana mjini. Lakini ningependa ufahamu historia fupi ya maisha yangu. Naamini utanielewa.
Naam.
Kama
Marhaba, habari za chuoni?
nzuri.
Karibu.
Wako wapi yangu?
Wote hapo sio kuingia hapo, fika ingia ndani kwanza, weka begi afu nafanya mambo mengine. Wale tu waanza kuulizia hao. Yaani kwa namna hao, kwa namna mimi babako.
Sasa mtu mwenyewe ndo kama mlango unafunga koti kubwa kama hivyo, msuli huo, unadhani mimi nitakupata sasa hivi? Na maana ulizia ndugu zangu sasa mimi nikae peke yangu.
Wewe chiki sana. Najua hapa sasa ushafurahia kwamba ya pia chapati za nyumbani kule ushachoka na nini na makate sio? Ingia ndani, ingia ndani.
Ndio. Unajua nini? Nimeita kurudi mzee simuelewi. Yaani kila ninavyojaribu kumuuliza kuhusu mama, anachojibu sikielewi kabisa.
Sema nini? Unajua mimi hata sielewi pia, unajua kwa sababu mimi mwanangu wewe kipindi kwa umeenda kwa boarding school mimi nikaona sielewi kwa sababu mimi bila wewe tamu yangu yani mambo hayaendi kabisa. Kwa mimi nikasogea zangu kwa Madiba. Elewa? Wakati nimesogea kwa Madiba, nimerudi huku nimekuta mambo yamekuwa, kwa sababu hata kuna wanangu adhabu mimi siwaoni. Tunaona sasa hivi ni jeshi la mtu mmoja. Elewa, kina Gojuru kama mimi sasa hivi siwaoni, sijui wameelekea wapi. Leo kilongalonga, bi mkubwa wako tena ndio hivyo, mimi sina habari, ndugu zako sina habari.
Kwa hiyo dingi ukimkazia kuhusu kuwajua kuambia ameenda wapi akwambie.
Yaani ndo kabisa ni hataki, yaani hata ananiambia ingia ndani. Yaani inafika time mimi sijui cha kufanya kwa sababu ananipa wakati mgumu.
Usikia nikwambie kitu kimoja, hebu shika. Piga mistari miwili.
Yaani mimi nakupa vitu vya maana baada ya wewe unishauri kitu ambacho kitanifanya mimi ujue sina raha kabisa.
Piga mistari miwili, mimi sasa nikupe madini. Baby, baby. Sikiliza basi nikwambie lazima. Hebu piga mistari. Mimi si baby wako, mimi si unaniaminia. Mimi si tinga tinga kuchuma kuleta. Sasa mimi sina mizaa ya idea. Haya, futa mistari miwili hapo nakupa bonge la idea. Sasa hivi dingi yako unamuona anasanuka sasa hivi anakuambia bi mkubwa wako utajua yuko wapi. Ndugu zako utajua wako wapi. Oyo. Na mwanya huo. Mimi nakwambia Beyonce wangu.
Acha. Nipe mtoto.
Bitu la fela unajua. Sasa kama bitu la fela mwisho wa siku wewe skuli nyingi yani. Unajua hizi yes and no hizi madini kibao yani kwenye head yako unasoma. Unasoma? Madini kibao kwa yule dinki mwenyewe chapangile yule hawezi kutushinda sisi kwa madini, umenielewa? Unasoma sababu kuna ramani nitakuchomea. Ya upite mule mule ambapo nataka mimi. Ukipita humo ukipita na hizo style nitakazokupa, dinki anasanuka kimano mano yani. Unasikia?
Wewe mwenyewe ataongea.
Babu mimi sasa nakwambia dinki unaenda naye sawa yule kuna mtu kuna mistari style fulani hivi kabachule hizo zinaitwa kabachule. Dinki atafunguka tu. Unaelewa? Dinki unampeleka style za kabachule, unajua kabachule. Utaelewa sasa. Tulia kwanza nimalizie chapa cha ukucha hichi.
Baba,
Naam.
mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie tu mama.
Nimepata mchumba.
Ah?
Nimepata mchumba, sikuolewa.
Kusoma basi mama.
Nishamaliza.
Sasa kuna mbili ndio mmaliza. Mwanangu, ulipokuwa unakwenda shule nilikupa ulikuwa unachukua kombi gani kule shuleni kwenu?
Sawa.
Science. Kwa hiyo katika science kuna hii kuolewa. Ndio mfuzwa.
Sasa lakini baba, kama kusoma si nimesoma. Na nina wiki nimerudi hapa. Kwa hiyo nataka niendelee kukaa nyumbani.
Au unaongezea kombi?
Hapana.
Hamna eh? Ah, sasa mimi nakusema hivi, mimi naona wewe bado hujasoma, nataka usome mwezi wa 12 usome mpaka graduate, uingie university, toka university upate kazi yako, ije kusaidie mwanangu. Unakimbilia kuolewa kwa nini? Wanaume wana meno, wana umma mwanangu. Utakuja rudi hapa toka mapopo. Kanipiga. Kanipiga wewe una akili kweli wewe utakimbilia kuolewa wewe? Nakwambia nafasi ya kuolewa wewe hapa haipo, labda kutoka baba yako mwingine. Lakini nafasi ya wewe hapa unaolewa unakwenda kupika ugali kwa mtu, nafasi hiyo haipo. Kwa hiyo kwambia kusiku moja mimi nimeshindwa kulisha ugali au kulisha ubwabwa hapa.
Sasa baba, utaangalia kukaa mimi mpaka lini? Au unataka niteeke hapa nikulee mpaka unifie mikononi?
Ah. Kwa unataka kuolewa. Sasa basi kama unakimbilia kuolewa mwanangu, heri ni kuoe mwenyewe kusudi ukae hapa hapa ni kuoe mke wangu. Unacheka nini? Unacheka kwa maneno toka kwanza ni pumbavu.
Mimi naenda, lakini kama nilivyokuambia, mimi kusoma sitaki, nataka nikuolewa.
Wewe utasoma pumbavu, tarumbeta wewe. Mlundiko. Mdumange wewe. Nyao mweusi, tarumbeta na Omari ya Hunda pa pluk. Bwana kichwa huwa na akili kichwani, ana wazimu ndani ya kichwa jamani jamani. Kimbilia kuolewa unakimbilia nini na mambo utayakuta. Ah, alhamdulillah rabbil alamin. Nasema hivi. Hivi bwana, kwa nini watoto wa siku hizi wanaharakia sana kuolewa? Nataka kuolewa. Yaani uko tayari kuacha masomo kutoka kuolewa kuna nini? Kwa sababu ya nini, ya tamaa ya maisha ama ni huo utandawazi? Sijaelewa mimi bado. Tena mtu akaza kweli kweli mpaka aone kafanikiwa.
Ukiona hilo bwana jibu lake, ukiona hivyo huyo mtoto huyo kuna mchezo huo kishaucheza.
Eh?
Sasa anataka aucheze kiufasaha kabisa bila wasiwasi, ndio hapo anapotaka kuolewa ili yani awe huru kabisa.
No. Bwana wewe mtoto wangu bado mdogo hajaanza kabisa hiyo mambo bado.
Mimi
Shule juzi hapa lino hata wiki bado. Form 4 kama za juzi tu hapa bado mdogo.
kwani huyo anataka kuolewa, huyo anataka kuolewa ni mtoto wako?
Eh?
Mdogo mdogo atisha hivyo kwamba ni mke mtu itakuwa ni vichekesho. Aweza kaambia usigeli.
Unajua
Nataka niolewe, nataka niolewe kana
sisi zamani tulivyokuwa wadogo, ukipata homa unaambia babako akununulie soda ndio potelo. Hiyo potelo kwa sababu ndio ushaizoea hiyo. Basi hata ukipona hutaki soda nyingine yoyote. Unataka hiyo hiyo potelo.
Potelo.
Sasa watoto na michezo, kuna michezo mingi ya kucheza. Sasa michezo mingine wakianza, unaona bwana, basi hawataki mchezo mwingine, wanataka huo huo mchezo wa potelo.
Aka?
Unaona bwana? Sasa ndio maana huyu anang'ang'ania kuolewa kwa sababu mchezo huo kuna vitu vingine havionjwi, vikionjwa mtu nani balaa. Unaona? Sasa kwa maana huyo ya kuwa kwa wewe ambao una mwana mdogo, huyo sio mdogo, mdogo mwana wewe, lakini kwa watu wengine huyo mkubwa. Kwa hiyo michezo mingine huyo hataki, anataka mchezo huo.
Mbona ukazana sana kwamba bado mkishakuwa mkubwa ataka sana? Wewe mimi sikuelewa jua. Wewe mkwambia bado mdogo. Hajagusa kabisa.
Wewe unasema mdogo kwa sababu umemzaa wewe, lakini kwa wenzio sio mdogo, mkubwa mwenzao huyo.
Labda sababu saolewi.
Na kwa nini asiolewe sasa? Kwa mume ndio akafanya nini? Akampigie tu.
Sina nakwambia kuolewa hapana, kwa sababu sijaona mwanamume yote ambaye kaoa mke halafu eti akakumbuka kurudisha fadhila za au gharama za mimi kumlea mwanangu na kumsomesha kwamba hizi bwana baba chukua, umenilelea mke wangu mpaka nimeoa, nashukuru kutumia milioni 7 hizi au milioni 12 tangu kwa mdogo, chukua hizi. Hakuna zaidi ya mahari yake na mkaji aliopewa shilingi 100,000 na mkajamaa mchezo maisha mke mtoto anapikishwa ugali mpaka fanya goli za kwapa. Pumbavu.
Kwani asiolewe na mwenye anataka kuolewa?
Mtoto akasome, mtoto akimbilia wapi?
Mwenye hataki sasa. Unamlazimisha kusoma?
Bakora tu atasoma.
Na bakora isomeshi. Ah, huyo asomi tena huyo.
Eh?
Huyo asomi tena.
Hana macho.
Kuna vitu vingine vinakuwa vijaribiwe wala vionjo. Sasa huyo ukishaonja vitu visonjo kwa mkubwa.
Mbona mimi na wasiwasi na wewe?
Mimi nifanyaje?
Mbona kaza tu wewe mtu mkubwa au mkubwa mwenzie sio kama kaje?
Mimi najua kwa sababu kuna vitu vingine vionjo.
Mbona kaza kaonja nini? Pipi nini?
Ah.
Sasa hivi au nini?
Hiyo sijui pipi, sijui peremende, sijui vitu gani, lakini wewe piga mstari tu hiyo ukishaonja. Muozeshe ili uondokane na tatizo hilo.
Hamna, ataolewa hapa kuna kuonja wala kutafuna. Na anaolewa. Pumbavu zake. Anasoma. Mpaka anakosea. Wewe ndio unamzisha mimi nikosea. Ana masome. Nimekaza.
Sasa wewe kaza hapo hapo. Hebu jaribu kusema naye. Kaza hapo hapo. Pengine anaweza akabadilika. Na japokuwa kidogo kuna ugumu wa kubadilika, lakini labda jaribu.
Sawa. Wazito hapa. Kwamba
Jaribu kukaza tu hapo hapo asiolewe japokuwa
tunajaribu nafanya I mean. Nifanya yani nimedhamiria kwamba mnakaza mpaka asome.
kaza. Maana vitu vingine vionjo, vikionjwa tu mtihani. Sasa huyo kishaonja huyo.
Kidogo sana kitoto.
Mdogo si kwa sababu wako wewe, unataka kuna mwana mkubwa huyo.
Sabrina, unajua Sabrina mzuri, yani mimi nakuona kama Beyonce hivi, yani Beyonce hivi.
Yaani wewe ukishaanza kuvuta hizo ganja zako unaongea vitu vya ajabu ajabu.
Sasa kwa mimi naongea pumba.
Kwa unataka kuniambia mimi huyo Beyonce namwazia wapi kwa mfano?
Wewe Beyonce akufikii, Beyonce ana mwanya? Beyonce ana mwanya? Sasa wewe una mwanya.
Subhanallah. Huu utaratibu gani? Sabrina? Huu ni utaratibu gani?
Sabrina dinki wewe, mimi naona aibu, unajua nikimwona dinki eh.
Sabrina, Sabrina mwanangu. Hapa ni nyumbani kwenu. Utakuja na mwanamume hapa umeweka kichwa kwenye mapaja unaongea naye. Halafu watu wakipita hapa kisha kuoneni hivi, halafu ndio iweje? Kwamba wewe una akili au mimi sina akili?
Lakini baba
Shikamoo dinki. Shikamoo.
Huyu nani?
mgeni wako.
Hata kama
Sasa ndio tuko tunakusubiri hapa. Au unataka nikuamshe sasa hivi? Umepumzika unataka nikusumbue? Ndio maana tunakusubiri. Huyu nimekuletea wewe.
Bwana dinki yako analocha. Mimi ndo nakwambia wewe umeniambia tuje nyumbani tukae tutulie.
huyu mwambie aondoke.
Nimuone bwana, nimuone bebe dinki yako.
Mwambie aondoke kabla sijatoa panga hapa.
Siondoki mimi hapa.
Nini?
Mkwe huyo.
Kwa hiyo mkwe wangu.
Ndo nimemleta hapa kumtambulisha kwako.
Sabrina, mimi si ndo roho yako? Mimi ndo roho yake Sabrina. Nikiona mimi ndo roho yake Sabrina. Sasa dinki wewe kama utakweta habari zako za miayusho hizo sijui za nini nini hizo miayusho bwana, dinki funga bwana. Sabrina kashapata. Sabrina, mimi si ndo tamu yako. Sema pia basi dinki yako kama ndo tamu yako. Tamu yako.
Ah, kwa hiyo mwanamume kama mpumbavu. Ngoja ngoja subiri hapo hizi wapendana kaeni hapo hapo.
Sabrina.
Ndio mwanamume kuja kukuoa ukasema maradhi, yani maradhi. Halafu na wewe nakwambia Sabrina, Sabrina unanikosea. Sabrina, na hapa leo usirudi hapa. Nenda kwa mpumbavu mwenzio.